Niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Anasema sio nyinyi mliomchagua Mungu, bali Mungu aliwachagua nyinyi. Ndio maana uko hapa, uko baa, uko hapa, uko kwenye madambulo. Maana yake Mungu alikuchagua. Kwa nini alikuchagua wewe? Ili uje uzae matunda, na hayo matunda sio yapotee, yapate kukaa, ili matokeo yako utakapomwomba Bwana naye akupe unachokihitaji. Kwa hiyo kama unajiona umekuja hapa kwa bahati mbaya, haukuchaguliwa kwa bahati mbaya, umechaguliwa ili uzae matunda. Maana yake matunda ni tabia ya Mungu, na kama ni tabia ya Mungu natakiwa uieneze, iwe kwa fedha au kwa nguvu zako au kwa uongozi wako au kwa elimu yako au kwa mali yako, unatakiwa uzae matunda. Matunda ya nani? Matunda ya Baba, sio kuzaliana nyumbani. Ni matunda ya Mungu yanatakiwa yazaliwe, na yakizaliwa yapate kukaa. Utakaposimama ukimwomba Baba atakupatia. Sema amen. Sema amina. Walokole wa leo tunadumisha kuzaliana na kujazana mimba, lakini hatuzai wale watoto wa kiroho. Na kama mkizaa watoto wa kiroho mnawaua tena, hawadumu, hawakai. Mnadumisha mambo yenu, hamdumishi mambo ya Mungu. Sasa Mungu anasema mimi ndiye niliyewachagua. Nilizunguka dunia nzima nikaona wewe ndiye utakayenifaa, wewe ndiye utakayebeba ufalme wangu huu na kueneza hapa duniani. Kupitia wewe nijivunie, kupitia wewe nione ufalme wangu unaenda, sio kupitia wewe nilie au niomboleze. Wako watu kwenye uongozi leo, hata uongozi tuliowapa hatuoni chochote kinachoendelea. Huyu kama ni kiongozi, hata akiondoka atoe taarifa, akifika mambo yake yanakufa. Kila idara asimamie mchungaji, na kama tumeweka watu wa kusimamia hapa mpaka imekuwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu hatujitambui. Na watu tumesema lazima tuwafungue hawa waliofungwa. Uelewe kwamba Mungu alikuponya akakutoa kwenye mateso. Lengo sio unawili tu wewe, lengo uje unawilishe ufalme wa Mungu. Ndio maana wengine tunaingia gharama mitandaoni kila mahali kuhakikisha Yesu anapelekwa kila mahali, anahubiriwa kila mahali. Tunapeleka, tunapoifanya ile kazi, ndio Mungu anasema mnazaa matunda, na hiyo matunda yanakaa. Tutakaposimama na kumwita Bwana, Bwana anajibu, kwa sababu tumemzalia matunda kwa ngazi yako yoyote. Hata kama umepewa nafasi ya kufanya usafi kanisani, idumishe, hakikisha hakui na uchafu wowote, maana yako unamzalia Mungu matunda. Wewe ni kiongozi kwenye idara yote, isimamie kwa nguvu zote kuliko kazi ya mikono yako. Hapo unakuwa unamzalia Mungu matunda, kwa sababu ndiye aliyekuchagua, alikuwa ni wa thamani. Ukumbuke, ukilala usingizi, Mungu atakuondoa, ataweka mwingine. Kuna kiburi ambacho kinaendelea leo ndani ya makanisa yote, ya kwamba kwa sababu mimi ndo naonekana nafaa, sasa nategea, sitahusika, alafu tuone nani atafanya. Kuna ile hali ya kususa. Sasa unaposusa, Mungu anao makerubi watakuja kukaa kwenye Edeni na Edeni itaenda. Tusitishane hapa. Watu wanaleta matishio kila mahali. Ukiingia kila kanisa utasikia mchungaji msaidizi kagoma. Utasikia wazee wa kanisa wamegoma, wamemgomea mchungaji. Kila makanisa kwa sababu wamefungwa, hawajui kwamba unapogoma unaacha kuifanya kazi ya Mungu. Mungu anakutimua. Na akikutimua maana yake umekuwa mkame, hauna Mungu tena. Huna thamani tena. Utakuwa ni mtu wa kusali usiye na Mungu. Huko anasema mimi nilikuwa kiongozi. Mimi nilikuwa kiongozi. Ulishatolewa kwenye Edeni tayari, wewe sio kiongozi tena. Na kama umetolewa kwenye Edeni umevuliwa, kama zile nyota zote zimevuliwa, umebaki kuta huko mitaani. Kila mtu atakufinya kwa sababu hauna mamlaka tena ya uongozi wako. Mambo ya nini? Mwingine ukimwambia kaa kwenye daraja hii, mimi siwezi. Unataka nani aweze? Unataka nani akae akuje jasho hapo? Uliitwa ili ufanye kazi ya Mungu, sio wategee wenzako. Tikisa yako mwambie usitegee kazi hapa. Mwambie kwa Bwana tumekuja kutumika, sio kutumikiwa. Hatuleti ubosi mbele za Bwana.
Maisha yangu hujawahi kuniona naishi maisha ya ubosi.